Somo letu la leo linazungumza juu ya nguvu ya mgandamizo wa umaskini. Nguvu ya mgandamizo au mgandamizo, unaweza kutosha kusema mgandamizo wa umaskini. Umaskini hasa ni neno pana, lakini neno hili katika lugha ya pamoja inaitwa umaskini au muhitaji. Umaskini au muhitaji. Pale unapokuwa muhitaji, unaishi katika hali ya kutokuwa na fedha, kwa sababu Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Ukitaka kula, unakiwa na fedha utakula, utanunua, utasafiri, unapanda ndege, unaenda kokote duniani na unaishi maisha unayotaka. Kwa hivyo tunasema maskini ni ile hali ya kukosa kipato, ile hali ya kupungukiwa na mahitaji. Ukiwa mhitaji na kwa maskini, unakaa chini ya mgandamizo. Ni nguvu hatari sana kwenye maisha ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu, kwa nini tunasema watu wa Mungu? Ni kwa sababu ni watu waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na kwa sababu wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanamtambua Mungu kama baba yao. Wanamtambua Mungu kama baba yao. Haki ya mwana ni kubwa kuliko haki ya mtumwa na mgeni. Niliwahi kuongea mara kadhaa, haki ya mwana ni kubwa kuliko haki ya mgeni. Kama mwana ataishi na sura ya mgeni au ya mtumwa, si mwana, si mwana. Kutakuwa na maswali mengi juu ya uwana wake, juu ya uwana wake. Ikitokea katika familia kuna mtoto ambaye baba anamnyima haki fulani fulani, yule mtoto ana maswali, mama ana maswali, kwa nini anafanyiwa haya? Majirani pia wana maswali, kwa nini atendewe haya? Kwa sababu sifa ya mwana ni kuwa na haki katika urithi wote, katika mali ya baba yake. Lakini ikitokea amenyimwa, amekosa, kuna tofauti kati yake na baba, na lazima ile tofauti itafutwe. Kwa nini? Kuna nini? Kadhalika na kanisa, kama mwana, kama wana sisi ambao ni Yesu ni Bwana wetu, tumeokolewa, tunapoishi katika mgandamizo mkubwa wa umaskini, inatuumiza sana, inaleta maswali mengi. Kwa nini hawa watu wana miaka 3, 4, 5 wanasema Yesu ni Bwana, lakini ukichunguza maisha yao hawayafikii matamanio, hawaoni nuru. Mwingine na miaka 10 na kitu, 20 na kitu, 30 na kitu, hana nyumba, ni mpangaji, hana kiwanja, hana chochote, na hata nguo havai anavyotaka. Jambo hili mimi kama mchungaji, kama baba, kama kiongozi mkuu wa kanisa, inaniumiza sana moyo, kwa sababu sio tu yeye amekwama, lakini na madhabahu yamekwama, kwa sababu nguvu ya madhabahu ni mafanikio ya watu. Pale ambapo watu wa Bwana wamebarikiwa, madhabahu inapata baraka kubwa kutokana na vile ambavyo watu wale wanapokea vingi na wao wanavyo vya kutoa. Lakini kama wamekosa, madhabahu ina maswali, kwa nini watu wa Bwana wanaishi hivyo? Neno la Mungu linasema katika mstari wa, pengine tumesoma mstari huu, tunasoma mstari huu tukitaka kujua pengine watu hawana wanalolifanya. Anasema siku sita fanya kazi, ukatende mambo yako yote. Siku sita, siku sita, siku sita fanya kazi, ufanye mambo yako yote. Mstari wa 10, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo ufanye kazi usifanye kazi yoyote, wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Sehemu ya mstari wa 10 nitaiongea baadaye. Nataka nizungumze sehemu ya mstari wa 9 nikikoti na kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 na mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Nimesoma hizi mistari miwili, mstari wa 9 wa Kutoka kitabu cha 20 na mlango wa 2 wa mstari wa 15 wa kitabu cha Mwanzo, kwa sababu nilitaka nionyeshe juu ya jambo moja. Hakuna kitu ambacho binadamu atakuwa nacho, atakuwa ona, atamiliki kama hatakuwa na kitu anachokifanya. Nataka kuzungumza na wewe katika hali ya kawaida. Nisikilize, unipe akili, naomba utulivu sana tafadhali. Hakuna kitu ambacho mtu atakuwa nacho kama hakuna anachokifanya. Chochote unachomkuta mtu nacho, ili akimiliki, lazima akizalishe. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, kabla ya anguko la Adamu, Mungu aliwatengea bustani. Kwa lugha nyingine, Mungu aliwagawia shamba. Kwa lugha nyingine, Mungu aliwagawia shamba. Akasema mlime. Hapo binadamu hajaanguka, hapo hakuna dhambi. Na kufanya kazi, wengine wanahubiri wanasema sasa wanadamu baada ya kuanguka wanataabika, wanalima, wanafanya kazi, lakini hawasomi. Anasoma mstari mmoja wa Biblia anakimbia nacho, ananichafulia Biblia. Mimi sipendi wainjilisti wa namna hiyo, kwa sababu tangu mwanzo Mungu alimpa mwanadamu afanye, atunze ile bustani, ailime, na tumesoma andiko hilo, na kuanguka ni baadaye baadaye. Kwa hiyo utamkuta mtu anacho kile ambacho yeye anakitengeneza. Na Mungu anawaambia wana wa Israeli wakati amempa Musa zile amri 10 na sheria zote ya kuongoza lile taifa alipokuwa mlimani, moja ya zile sheria alizomwambia, anamwambia Musa, wana wa Israeli maisha yao yatakuwa haya, watafanya kazi kwa siku sita, kwa siku sita watafanya kazi yao yote, wafanye kazi. Maana yake wawe na kitu cha kufanya, wawe na kazi ya kufanya. Hawawezi kuishi, hakuna namna yoyote ya kuishi, ni kufanya kazi ili wale wanachotaka, wavae wanavyotaka, waende wanavyotaka, ni lazima wafanye kazi. Hilo ni la kwanza, na tuondokane na dhana ya kusema Mungu atanibariki. Mimi nataka niwahakikishie neno lile ninalolifundisha kwenu siku zote ni kweli. Mungu atabariki ulicho nacho. Mungu habariki hewa. Wanangu, msiwe na walimu wajinga wapuuzi ambao mimi sikuwatuma, mnaowasikia mtaani. Mungu habariki hewa. Mungu anabariki kile unachofanya. Kama unalima, Mungu anabariki shamba. Kama unafuga, Mungu anabariki mifugo. Mtu mwingine akamwambia Bwana, nipe baraka za Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mfugaji, na yeye hata hana wazo. Ndani ya ubongo wake hakuna sauti ya ng'ombe, ndani ya ubongo wake hakuna sauti ya kondoo wala farasi. Hivi atafanya nini? Hivi mvua za ng'ombe zitanyesha? Hapana, hapana. Kwa hivyo mtu huyu amepokea vibaya injili yetu. Tukimkuta anaomba hivyo, tunachotaka kusema nguvu ya mtu iko kwenye kile anachokifanya. Amen. Kanisa, amen. Anasema siku sita ni zako, nimekupatia utumie, ufanye kazi, uzalishe mali. Anasema siku ya saba ni yangu, siku ya saba ni yangu, utaniabudu, utapumzika, maana hata mimi nilifanya kazi siku sita, Mungu anasema, na siku ya saba nikaitakasa, nikaita Sabato, na ndio siku ya pumziko. Maana neno Sabato ni ile saba imegeuzwa, ile saba imetamkwa katika lugha ya umoja, lugha ya mwendelezo, lugha ya mwendelezo. Sabato maana yake ni saba, kila ifikapo saba akaita Sabato. Sio dini, sio dini. Maana neno Sabato ni pumziko, ni siku ya saba.
Mungu aliweka hiyo siku ni kama ni siku ya kupumzika. Kwa hivyo kama umefanya kazi siku sita, anasema siku ya saba utapumzika, ni siku ya ibada. Sasa twende na kazi. Kazi ndiyo inakupa wewe nguvu ya kupata mahitaji yako, uwe na nguvu ya maamuzi. Wale wote ambao hawana kitu wanachofanya wanapoteza nguvu ya maamuzi. Ndio mgandamizo huo. Wale ambao hawana wanachofanya, nguvu ya umaskini itakuwa na sauti juu yao, wanapoteza uwezo wa kupanga maisha, uwezo wa kuamua, kwa kuwa hawamiliki chochote. Kwa kuwa hawamiliki chochote, wanapoteza nguvu ya kuamua, wanapoteza nguvu ya kupanga na nguvu ya kuamua, kwa kuwa hawamiliki chochote. Kwa sababu hiyo, huo ni mgandamizo mkubwa na mbaya katika maisha ya mtu. Uchumi unampa mtu nguvu ya maamuzi. Maandiko yanasema fanya kazi, lakini maandiko yanasema kwa bidii. Katika Mithali ule mlango wa 6, Mithali mlango wa 6 mstari wa 6, mstari wa 6 anasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake upate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu. Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kunja mikono upate usingizi. Hivyo hivyo, mstari wa 11 anasema hivi hivyo, yani jumla ya hayo yote, umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji kama mtu mwenye silaha. Bwana asifiwe. Chungu anasema ewe mvivu, mvivu, uvivu sio tu wa kufanya kazi, uvivu mpaka wa kuwaza. Uvivu mpaka wa kuwaza na kupanga yale maisha ni uvivu. Ni uvivu, lakini lazima tuende ndani sana, tuongee, tunatokaje, tunafanyaje, tuongee. Lakini anasema ewe mvivu, hebu mwendee chungu. Chungu ni wadudu fulani weusi wanaenda mstari. Kipindi cha kiangazi mashambani wanaenda, kazi yao ni kukusanya mabua yale na matakataka, vyakula vile vya shambani vilivyoanguka, wanaokota. Kila mmoja anasema wale hawana akida, wala hawana kiongozi anayewapanga, wala hakuna mjeledi wala msimamizi, lakini wote wanaelewanaje sijui, maana wanaenda mstari wote, ukirudi kila mmoja na chakula, hushuka shimoni kuweka ile chakula na hurudi na hufanya kiangazi chote wameweka chakula, mvua ikinyesha waone. Lakini si tu wanatenda kazi hivyo, lakini wanafanya kazi kwa bidii, kwa bidii, wanafanya kazi kwa bidii. Anasema hebu mwendee chungu. Anasema kama wewe ni mvivu, utasema ngoja muda wa kuamka bado, utasema ngoja muda wa kuamka bado, utakunja miguu, utakunja mikono. Anasema kwa sababu hiyo ule umaskini wako utakuja kama mtu mwenye silaha. Umaskini ni mgeni, wanangu nisikilizeni, ni mgeni ambaye anaweza akaambiwa hapa nafasi yako ya kulala leo haipo, maana alikuja maskini na ataondoka. Hatukuumba maskini, vitu vyote viko. Nilikuwa na ibada ya kwanza, ilikuwa na wanafunzi wengi, nikawaambia serikali za Afrika ni serikali ambayo haina utu kwa wananchi wake, kwa sababu ule mgao wa rasilimali unakuwa wakubwa, mgao mkubwa unakuwa wakubwa, lakini ndani ya nchi kuna mtu mmoja ambaye anaweza akawa anaishi kwa siku hata 1000 haingizi. Serikali itachukua kodi kwake. Akienda kuchukua sukari atakutana na kodi, bei ya sukari imepanda. Kuna yule analipwa milioni 10 na kitu mpaka milioni 20. Hiyo ndio mfumo wa serikali za Afrika, sio Tanzania, serikali za Afrika. Na serikali hizo za Afrika hukusanya rasilimali za kodi kutoka watu na madini na kutumia kwa maisha ya watu wakubwa, ili hali maskini wakiendelea kwa maskini. Wakati huo serikali za Afrika bado inapanga kukopa, kukopa, kukopa. Kwa nini yule anayepata milioni 10 asipate milioni 3 ili kumpunguzia mzigo yule anayepata chini ya 1000 kwa siku? Serikali za Afrika hazijawahi kufikiri juu ya watu wake, na kwa sababu hiyo umaskini utaendelea kuumiza Afrika.
Utaenda Kongo, nchi ile ina madini, ina kila kitu, watu ni maskini. Utakuja Tanzania, serikali kuna vitu vingi, kuna madini, watu ni maskini. Na sio tu hivyo, watu wetu wamekuwa na mawazo ya kuajiriwa. Mawazo ya kuajiriwa ni mateso kwa watu wetu. Watu, mtu akimaliza wanafunzi graduate wengi wako mtaani. Leo nilikuwa naongea na wanafunzi, nikamwambia sasa mkimaliza hapa, mkigraduate, mkimaliza hapa mnaenda chuo kikuu, mkimaliza chuo kikuu mtakaa mtaani, utafanya nini? Akili yako inakuambia ni aibu wewe kuuza mchicha. Akili yako inakuwa settled, unaona kufuga kuku ni aibu, utaishije? Lakini nataka niwaambie kanisa, nataka niwaambie wakati umefika wa kila mmoja wetu kumiliki kitu kwenye ubongo wake, kumiliki njia za uchumi kwenye ubongo wake. Kutoka kwenye ubongo ambao unamiliki ndipo mlango huja. Akasema mhubiri mmoja, wacha mimi ni nukuu, kama hakuna unachomiliki, ingawa mimi nimesema mara nyingi, kama hakuna unachomiliki kwenye ubongo wako, fedha hata ukijaziwa mfukoni huwezi kuishi nayo. Katika siku chache utakuwa maskini. Maana wenye fedha hawanazo zile fedha kwenye mifuko, wanazo kwenye bongo zao. Akili zao ndio zinazomiliki fedha. Watu wote waliomiliki fedha mfukoni ziliisha. Watu wote wanaomiliki fedha vichwani haziishi. Haziishi kwa sababu akili yake inamwambia namna ya kubaki nayo. Akili ya maskini inamwambia namna ya kutawanya. Tuko pamoja? Je, ni nini hasa unadhani ungefanya wewe leo ukaanza hapo? Shughuli za kufanya ni nyingi. Shughuli za kufanya ni nyingi. Nilitamani sana tuulizane wangapi wanafikiri mtu anaweza akafanya hiki kitamsaidia, lakini ni vitu vingi sana. Lakini nataka niongee na watu wachache wanyoshe mikono, aseme ukifanya biashara hii inalipa, ukifanya biashara hii inalipa. Lakini ninao watu ambao hakuna wanachofanya, wanakaa. Na kwa sababu wanakaa hivi hawawezi kutoa hata sadaka. Hata sadaka wanapotelezea. Mtu kipindi cha sadaka anapotezea kwa sababu hana mfukoni, hana mkononi. Unauliza maisha ya mtu huyu, mimi nitamfikisha mbinguni? Kama umiliki kitu mkononi, huwezi kwenda mbinguni. Sio kwa sababu huna pesa, kwa sababu unaishi maisha ya kulalamika, unaishi maisha ya huzuni, utaingia majaribu. Mtoto wa kike utajikuta kwenye mikono ya mwanaume kwa bila hiari, utakuta kwenye mikono ya kuiba na vitu vingi vitakufuata. Tunataka kuone, je, tufanyeje? Mimi sizungumzi na watu ambao hawana kazi peke yao, hata na ninyi wafanyakazi haupaswi kubaki na mshahara peke yako. Maana mimi nawajua wafanyakazi mwisho wa mwezi wengine wamekopa, wanaishi na mikopo mikubwa. Amenunua kiwanja amekopa, kwa hiyo anaishi vigumu. Angekuwa na kitu fulani, angefuga kuku, angetoka, angefuga nguruwe, angetoka, angelima mchicha, angetoka, angekuwa anafanya shughuli za ufugaji hata na za kilimo, angetoka. Lakini wanabaki na kitu hiki kimoja. Na ukihubiri hivyo wanasema leo hapakuwa na kiroho, leo ilikuwa ni mambo ya bla bla, inaonekana mzee pesa madhabahuni hamna. Sahihi kabisa, pesa madhabahuni hamna. Wewe kama huna, mimi madhabahuni natoa wapi? Israel, you are right. Lakini tuongee, unapataje ili utoe? Maana wewe usiposhiba pia huwezi kuleta. Ni lazima uwe na maisha ambayo yanamtukuza Mungu. Mtu asiye na kitu hawezi kufurahia matoleo, hawezi kufurahia dhabihu za kanisa. Ndugu zangu, ni lazima kila mtu aanze kuona ndoto za kile atakachofanya kimpe nguvu ya kusimama katika nchi. Mwanzo 19:22. 22 anasema, hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule ukaitwa Soari, Soari, Soari. Nataka niseme Mungu hajawahi kukosa mahali pa kumhifadhi mwenye haki. Mungu hatakosa biashara kwa ajili ya kila mmoja. Huo mji wa Soari ni baada ya Sodoma na Gomora kuchomwa.
Mungu alimtoa asubuhi ile Lutu na binti zake. Mama amegeuka njiani, anaangalia Sodoma, anaangalia mifugo na mali zilizoteketea huko, maana ule moto ulinyesha kama mvua. Sasa wanakimbia wale malaika waliowatoa wanawaambia, ingieni milimani. Lutu akaona ataingia milimani kama nyani, atakaaje kwenye mapango? Akamwambia, kama nimepata kibali niingie huo mji mdogo wa Soari hapo. Bwana akamwambia, ingia jiponye huko. Mimi nasema kuna mji, kuna hifadhi, sio mji, kuna hifadhi kwa ajili yako, kuna biashara kwa ajili yako ambayo Mungu ataibariki na utajiponya nayo. Wakamwambia, ingie jiponye huko. Mungu hawezi kuwaacha ninyi hivi hivi, atawainua na kuwapa kitu cha maana. Mungu awabariki sana. Mungu alibariki neno lake na neno la Bwana litaendelea. Amen.